Uamuzi huo unaweza kuathiri uhusiano wa Saudi Arabia na Wapalestina, mataifa na pamoja na mataifa ya Kiarabu. Sasa tumesikia jamani mambo yalivyo. Tuanze na Sma. Hili jambo, mkataba huu unachukuliaje?
Kwanza sishangai kwa sababu labda tuwarudishe watu nyuma kidogo tu kwamba hichi ndo the same thing ambacho kimetumika kama sababu ya kuanzisha vita dhidi ya Iran, ilikuwa ni same thing issue ya nuclear. Lakini tushagusia hapa GPS na tuwakumbushe tu watu kidogo kwamba alianzisha program ya nuclear Iran ilikuwa ni Marekani na ilikuwa inajulikana kama Atom for Peace, na ilikuwa ni mwaka 1957 wakati wa Shah Mohammad Reza Pahlavi, na alikuwa na Dwight Eisenhower ambaye wa Marekani, na kipindi hicho ndo akaanzisha Atom for Peace 5 megawatts ikaanza pale, na kwa teknolojia ya kipindi kile walifikia kipindi ambacho walifikia level ambayo ilikuwa ni weapons grade plutonium ambayo inatakiwa ifike 90% kwenda juu. Sasa kuna HEV ambayo ni highly enriched uranium ambayo pia inatumika kwenye kipindi hicho, ilikuwa inahitajika kwa sababu ya hizo reactor walikuwa wamefikia level hizo. Then ilipokuja mapinduzi ya Shah, wakaingia Khomeini, then mambo yakabadilika and the rest. Kwa hiyo tunapokuja kwa Saudia, sioni cha ajabu, it's almost the same thing. Ilianzishwa na Marekani, huko anaanzisha kule kwa ina Atom for Peace na huko ilikuwa ni peace energy, nuclear for energy peace. It's the same playbook, japokuwa sioni ili jambo likifanikiwa kwa sababu hamna kitu ambacho kinamtisha Muisraeli kama nchi za Kiarabu kuwa na hii teknolojia, hata hiyo ambayo ni peace au kwa sababu ya nishati, bado ni kitu ambacho kinamtisha kwa sababu inafungua mlango wa mtu ukijiongeza kidogo, una uwezekano ukishakuwa na zile kutoka H54 kwenda H56 na kwengineko, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa kweli sioni ikienda through. Nadhani kuna mambo mawili, ni kama chambo ya kumfanya Saudia assign Abraham Accords, lakini labda huenda kawa ni kama wanamtishia nyau Muiran. Kwa hiyo kwa kweli kabisa, nikiwa mkweli kabisa, I don't see this going through. Nadhani itaenda tu maongezi, ataongelea ongelea either kumuingiza Saudia aingie kwenye Abraham Accords, lakini hiyo kusema kwamba inaenda mpaka inatoboa mpaka inafanikisha, kwa kweli mimi binafsi sioni, na ni kitu ambacho hata silaha zao zote walizopewa naweza nikaziita ni dami, kwa sababu silaha zote ambazo wanazo Middle East ambazo ni kutoka nchi za magharibi zote zina kill switch. Kwa hiyo mimi sitaki kwenye hili, sitaki ku complicate sana, naomba tu niishie hapa. Si yani kwa ufupi sioni, I don't see it going through with all the technicalities ambazo zipo.
Okay, sawa sawa.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.